نحمده سبحانه وتعالى ونتوب إليه متوكلا عليه معتمدا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين سرمدا أبدا، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله أيها الناس. Ndugu Waislamu, awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Waislamu, leo tuna khutba ya nne katika huu mwezi wa Ramadhani. Na insha Allah, kwa taufiki ya Allah, yawezekana ikawa ni khutba yetu ya mwisho. Kama itakumbukwa, katika khutba zilizopita zote zimetaalaki kuelezea fadhaili mbalimbali zinazopatikana katika huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo khutba yetu ya leo inasema, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, man at'aba nafsahu fi ta'ati llah faqad arahaha, yoyote mwenye kuitia taabu nafsi yake kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, basi aelewe ameistarehesha, badala ya tabu atakuwa ameitia katika starehe. Wapata tabu katika mwezi huu kuanzia kumi la kwanza mpaka leo, tu katika taabu mbalimbali, njaa, kiu na matamanio mbalimbali. Sasa aelewe mtu ambaye ameyatimiza haya kwa ajili ya taa ya Subhana wa Ta'ala, faqad arahaha, basi aelewe ameistarehesha. Waman qayyadaha bifi'li al-awamir wa tarku an-nawahi faqad atlaqa sarahaha, na yule ambaye ameifunga nafsi kwa kufanya yaliyoamrishwa na kuacha yale yaliyokatazwa, ay faqad atlaqa sarahaha, basi ameiachilia nafsi katika mwendo wake. Waislamu, nafsi kwa kila jambo inataka uifunge, katika amri za Mungu ifunge upate kutekeleza, na katika makatazo vile vile nafsi uifunge barabara upate kutekeleza makatazo ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo, nafsi utakuwa umeipeleka katika ule mwendo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Waman arada an yadkhula aljanna falyatub fatawbata fihi miftahuha, na yule ambaye anayetaka aingie peponi basi na atubu, atubu, kwani toba katika huu mwezi tuliokuwa nayo miftahuha, ndiyo funguo zake. Ingia katika mwezi huu upate kufungua pepo, uingie peponi, kwa maana ya kufanya yale yaliyoamrishwa mpaka Ramadhani ikaondoka, basi wewe utakuwa ni mtu wa peponi bila wasiwasi wowote. Fattaqullaha ibadallah watubu ilayhi fa inna Allaha ta'ala ya'lam ma antum alayhi, mcheni Mwenyezi Mungu enyi waja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, na mtubie kwake, hakika Mwenyezi Mungu anajua yote mliokuwa nayo, shida zenu, matatizo yenu, mambo yenu yote azza wa jalla anayajua. Fahadha shahru siyam wa hadha shahru alqiyam, kama khutba zilivyoeleza kwamba huu ndio mwezi wa funga, huu ndio mwezi wa visimamo, huu ndio mwezi shahrul malikil alam, ndio mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hadha shahru sadaqati wa silatul arham, huu ndio mwezi wa kukithirisha kufanya wingi kutoa sadaka na kuunganisha udugu. Hadha shahru tafaqadu fihi almasakinu wal aitam, huu ndio mwezi tunatakiwa tuwakague maskini namna mbalimbali na mayatima na watu wanyonge wenye hali zilizokuwa dhaifu. Hadha shahru it'amu ta'am wa ifsha'u salam, huu ndio mwezi wa kulishizana vyakula na kueneza salamu. Hadha shahru tilawati alquran ala dawam, huu ndio mwezi wa kudumu kusoma Quran.
Hadha shahru yuftahu Allahu fihi abwaba aljinan wa yughlaqu fihi abwaba an-niran. Huu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu anafungua ndani mwe milango yote ya pepo na kufunga milango yote ya moto. Hadha shahru tahhara Allahu fihi al-abdana wa nawwara Allahu fihi al-aqwana. Huu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anavitakasa viwiliwili na kuvitia nuru vyote vyenye kuwa. Viwiliwili vinatakaswa kutokana na madhambi namna mbalimbali. Hadha wayajzi fihi bil ihsani, anafanya wingi ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ihsani zake. Ya hadha kaifa yasumu man yaakulu bilghibati wan namima luhuma al-ikhwani. Ya hadha, itakuwa namna gani? Atakuwa amefunga namna gani yule mtu ambaye anakula kwa kusengenya na kuchonganisha luhuma al-ikhwana, nyama za ndugu zake? Maana ukiwa umefunga ukawa unadumu na kusengenya na kuteta kufanya mambo namna mbalimbali, basi itakuwa huna saumu namna yote. Sasa itakuwa funga ya namna gani ya mtu huyu? Am kaifa yusalli man qalbuhu fil makani wa jismuhu fil makani, au mtu atakuwa na swala ya namna gani yule ambaye kiwiliwili chake kiko mahala pengine na moyo wake uko mahala pengine. Yani mtu yuko msikitini anaswali lakini moyo uko sehemu nyingine, halafu kiwiliwili kiko sehemu nyingine. Itakuwa swala ya namna gani? Am kaifa yatasaddaqu, au namna gani atakuwa mtu ametoa sadaka man kasbuhu haramu, yule ambaye chumo lake aidha pato lake ni la haramu. Fahina idhin yasturu ghaira wa huwa uriana, wakati huo huyu atakuwa anamstiri mwingine, wakati huo yeye mwenyewe atakuwa yuko tupo. Yatakiwa matendo yako yote katika mwezi huu, chakula na mambo mengine, yawe ni mambo ya halali. Sema alhaqu aqulu walhaqu murru, Waislamu nasema kweli na kweli ni chungu. Wasu'bu ala al-insan, na haki yoyote ni nzito na ni ngumu kwa Muislamu. Kulluna kadhalika alqailu wassami'ina musibatuna wahida, asema sote sisi msiba wetu ni mmoja. Asami, wenye kusikiliza, msemaji na wale ambao kwamba wenye kusikiliza, msiba wetu ni mmoja. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye masha Allahu ndiyo marejeo yetu. Alhadith qala alayhi salatu wassalam, Mtume juu yake rehma na amani anasema, naumu saimu ibada, usingizi wa yule ambaye aliyefunga ni ibada. Na ibada ni neno pana Waislamu, limekusanya kila yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Kwa hiyo unapokuwa umelala, saumu imekubana, basi unahesabika wewe uko katika ibada. Wasamtuhu tasbih, na kule kunyamaza kwake yule mfungaji anahesabika kwamba anafanya tasbihi. Wa amaluhu mudhaafu, na matendo yake ni yenye kuongezwa yale malipo yake. Wa duauhu mustajaba, na dua zake ni zenye kukubaliwa. Kwa hivyo inapendeza Waislamu kufanya kukithirisha dua wakati ule wa kula wa kufuturu. Wa dhanbuhu maghfur, na madhambi yake ni yenye kufutwa. Kwa hivyo kila mmoja Muislamu katika mwezi huu ajitahidi kufanya tasbihi namna mbalimbali na ibadati mbalimbali. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tutende kheri mwisho wa kumi hili, na iwe ndio sababu ya sisi kuingia peponi. Jannabana Allahu wa iyyakum mawaridu sakhtihi wa wafaqna wa iyyakum ni'matu niqmatihi. Kalamullahi almalikil mannan. Billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi yatawalla as-salihin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ayuha al-ikhwan, ndugu Islam, nakuhusieni kwa mara nyingine vile vile na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndugu zangu, tumepishana katika ahawali za kuupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama walivyoelewa baadhi ya maulama, wanasema kuna baadhi ya watu wanasema innal ladhina yastaqbilunahu ala annahu shahru ju'i fi an-nahar wa tamattu'i fi al-layli wa tilawati dhikri bil-lisani wa nawmi fi al-masajidi fi an-nahari lan yastafidu. Hakika wale ambao wameupokea huu mwezi wa Ramadhani kwamba ni mwezi ambao kwamba wa kushinda na njaa, halafu yani kushinda na njaa mchana, halafu watu wakafanya starehe namna mbalimbali za hali ya juu usiku, na kusoma Qur'ani tunakoelezwa kwamba ni kusoma kwa ulimi tu, hata moyoni hamna chochote. Halafu wakawa wameupokea mwezi huu kwamba ni mwezi asema naumi fil masajidi, wa kulala misikitini mchana, lan yastafidu, hawa watakuwa hawajapata faida, si malengo ya huu mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Ramadhani. Lakini wale ambao yastakbiluna, waliopokea ala annahu madrasati, kwamba huu mwezi ni madrasa, ni shule, litajdidi liman, ya kuijadidisha, kuifanya upya imani ya mja, wa tahdhibi lkhalqi, na kuilea ama kuitakasa yale maumbile ya mwanadamu. Halafu akaipokea kwamba takwihi ruh, kwamba huu ni mwezi wa kutia nguvu ile roho, basi anasema hawa watakuwa wamepata faida. Sasa haulai alladhina, hawa ndio wale ambao kwamba yastafidunahu minhu, wamefaidika, wamepata faida ya mwezi huu. Wa humul ladhina tuftahu lahumul abwab aljinan, na hao ndio wale ambao kwamba Mtume amesema inafunguliwa kwao milango ya pepo fi Ramadhani, watughlaqu anhum, na inafungwa kwao abwaba nirani, ile milango ya moto. Fakunu ibadallah khairun, basi kuweni enyi watu waja wa Mwenyezi Mungu ni wabora, kwamba mmeupokea mwezi huu, umezifanza upya imani zenu, mmekuwa watu wema, watu wapole, wenye huruma na kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, basi mtakuwa mmepata faida. Aghlabia hilo Waislamu ni kwamba watu mawazo yao sasa yanaendea mfungo mosi tu, mambo walioyasimamisha, si tutafanyaje? Kila mtu sasa hali yake imeelekea huko. Lakini tuchukue rawi ya mtu asema ru'ya anna iblisa alayhi laana, kisa mpaka leo kwamba Ibilisi juu yake laana, yasihu, analia sana kila yaumu Idi, kila siku ya Idi inapofika analia sana yule. Asafayatamiu ahla, basi wanakusanyika wale ahali zake wale mabilisi mashaitani, fayaquluna ya sayyidana man abghadhak, wanamuuliza bwana mkubwa wewe, bwana wetu, nani aliyekuudhi mpaka leo unapiga kelele unalia? Asafa yaqulu la, yeye anasema hapana, walakinna Allah ghafara hadhihi al-umma, nalia sana kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasamehe hawa waja. Fa alaikum an tushghilu, anaamrisha sasa yule bwana, basi kila hali muwashughulishe, hata yaghdhibahumullah, mpaka Mwenyezi Mungu awakasirikie. Sasa funga ya mwezi mzima siku ile ya Idi tu yote inamalizika pale. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu asitutie katika kundi hilo. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.